Ikiwa ni sehemu ya 4 ya simulizi inayoitwa Chozi la Mke. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Bwana Mniga Mputa, lakini mimi ninayekusimulia anaitwa Anko_J underscore pale Instagram. Andika tu kwa Kiswahili Anko_J. Karibu katika sehemu ya 4. Na katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Mr. Juma pamoja na mchipuko wake Zuhura walikuwa wakijadiliana raundi ya pili kwa ajili ya kwenda kwa mganga. Huenda mganga wa pili atakuwa ni mtaalam zaidi. Je, watafanikiwa katika hiyo safari yao? Hatujui. Basi karibu tuungane kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Kumbuka simulizi hii inapatikana hapa Simulizi Mix, lakini kwa haraka na simulizi nyingi nzuri zaidi zinapatikana kwenye S Mix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Unajua Zuhura mke wangu, sasa hivi tuende kwa mganga, maana tukilala leo lazima yule mchawi atatufunga ufahamu na tutasahau kabisa kwenda kumdhibiti. Tu kweli mume wangu, umeongea la maana, kwa sababu ya mchawi lazima tu atakuja usiku tu, lazima. Basi sawa, inatakiwa tuende sasa hivi, aliongea Mr. Juma huku akinyanyuka na kuingia chumbani kwake ambapo Zuhura naye alikuwa nyuma yake. Wote kwa pamoja waliingia bafuni na kuoga kwa raha zao. Walioga haraka haraka sana. Walipomaliza tu haraka walitoka na kuvaa nguo haraka haraka, huku Zuhura akiendelea kujipodoa. Ila Mr. Juma yeye ni mwanaume, kwa hiyo alitoka zake tu, maana hana cha kujipodoa. Alitoka mpaka sebleni ambapo alifungua friji na kuchukua mvinyo, huku akianza kunywa taratibu, maana mawazo yalikuwa ni mengi akiyafikiria. Maajabu anayoyapata katika maisha yake ni hatari mtupu. Zuhura alikuja huku ana pochi yake kashika mkononi. Twende mume wangu. Sawa. Ila na nyinyi wanawake bada sijui mnajipodoaga nini? Maana umechukua muda mrefu kweli. Aliongea Mr. Juma huku akicheka. Walitoka nje mpaka parking na kupanda gari, huku mlinzi kama kawaida yake alifungua geti na gari likatoka. Huku Mr. Juma alikuwa na furaha kweli kweli, maana tayari anajua matatizo yake yanakwenda kuisha kabisa. Safari iliendelea huku stori mbalimbali zikipigwa mle ndani ya gari, huku anacheka kweli kweli. Ila mara simu ya Zuhura ilianza kuita. Alitoa kwenye mkoba wake na kuona mpigaji ni dada wa kazi ambaye anaishi na Dani pale. Ilibidi aipokee. Hello, hujambo Esther?
Jambo dada, ila huku kuna matatizo, njoo haraka sana.
Ha, kuna matatizo gani tena Esther jamani?
Dani huku kadondoka ghafla na tumempeleka hospitali, tumeambiwa kuwa damu hana, hivyo inahitajika mtu kumtolea damu, kwa maana mimi haziendani. Sasa natakiwa mamake au babake.
Sawa, nakuja sasa hivi hapo hospitali. Mpo hospitali gani kwani?
Nipo hapa Tumaini Hospital.
Okay, basi nakuja hapo, sio mbali na hapo, sawa? Aliongea Zuhura na kukata simu huku akimgeukia Mr. Juma. Geuza gari twende hospitali haraka sana. Kwani kimetokea nini? Mwanangu kadondoka ghafla tu na sasa hivi Dani yuko hospitali tulioipita hapo nyuma. Aliongea Zuhura na Mr. Juma hakuuliza tena, bali aligeuza na safari ilianza kurudi huku akikanyagia mafuta kweli kweli. Ulikuwa ni mwendo wa haraka tu. Walifika hospitalini na alipaki gari vizuri, kisha walishuka moja kwa moja hadi mapokezi kabla ya kuwauliza. Mara Esther naye alikuja, maana aliwaona. Esther, vipi mwanangu anaendeleaje? Dada, hali ni mbaya sana kutokana na inahitajika damu ya kumwongezea haraka sana. Hebu twendeni kwanza kwa dokta. Aliongea Esther na wote walienda hadi kwenye ofisi ya dokta na walimkuta. Dokta, mamake huyo hapa, labda mkampime damu ili amwekee.
Okay, sawa, ngoja nimchukue damu hapa mara moja, aliongea dokta na kumtoa damu Zuhura ambaye alikuwa na mchecheto wa hali ya juu sana. Dokta alivyomchukua akaenda maabara fasta kumpima haraka haraka, kurudi huku ana hema kweli kweli. Eti wewe dada, huyu mwanao kweli au maana damu tofauti kabisa? Aliongea dokta na kumfanya Zuhura ainame chini huku machozi yakiwa yanamtoka. We dada, mbona unijibu? Alafu mnazidi kuchelewa tu hapa, mtamkosa mtoto wenu. Aliongea tena dokta na kuzidi kumchanganya Zuhura. Mara ghafla mlango ulifunguliwa, aliingia mtoto Latifa. Wewe mtoto, hauna adabu, unaingia bila hodi. Kwanza sehemu yenu bado, hebu toka toka. Aliongea dokta yule, ila sasa huku kwa Zuhura na Mr. Juma walikuwa wanatetemeka hatari kwa uoga tu. Mtoto Latifa alimwangalia dokta na kuwatizama wale watu waliokuwepo mule ndani. Akamwona baba yake ambaye alikuwa yuko kimya tu.
Baba, kumbe upo. Afadhali nimekuona, maana mama anaumwa na tumbo, ndo nimekuja naye.
Aliongea mtoto Latifa, wakati huo tayari yupo jirani na baba yake. Baba yake alikuwa anatetemeka sana. Kwani wewe mzee, huyo mwanao au? Ndio dokta, huyu ni mwanangu. Sawa, sasa mtafanyaje ili tupate damu? Maana muda unakwenda.
Ha, baba, damu, nani anaumwa tena mwingine?
Aliuliza mtoto Latifa. Mr. Juma kwa ajili anamuogopa alijikuta anamwambia, ni mtoto wa huyu mwanamke, sasa anahitaji damu.
Oh, basi mwambie dokta anipime mimi ili nimtolee, maana ninayo nyingi sana.
Wewe mtoto unafikiri mchezo mchezo, si ndio?
Ila dokta, unajua mtoto mdogo siku zote ni malaika. Sasa we mpime damu yake, kama itaendana na yule mgonjwa wetu, yeye tutaenda kwa mama yake ndo atatoa.
Unajua inaweza ikawa kesi, mama yake akienda kushtaki. Kwa nini tumpime mtoto wake bila ruhusa yake?
Hapana dokta, kwanza mimi mamangu hana tabia hiyo.
Okay. Basi sawa, ngoja nichukue haraka haraka, maana kule mgonjwa wenu hali yake ni mbaya sana. Aliongea dokta ambaye alichukua sindano na kumchoma mtoto Latifa ambaye wala hakuteteleka yani. Mr. Juma alibaki kushangaa tu, maana alijua labda atalia sana mtoto Latifa, ila ilikuwa kimya. Dokta akatoka na kuwaacha, ambapo Mr. Juma na Zuhura walikuwa kimya tu, huku kila mmoja alikuwa akitetemeka kivyake, maana walikuwa wanamuogopa sana mtoto Latifa ambaye aliligundua hilo. Basi alimsogelea baba yake, halafu akamnong'oneza sikioni,
Unaniaibisha baba, mbona unakuwa moga moga kiasi hicho?
Aliongea mtoto Latifa kwa sauti ya chini chini kweli kweli, ambapo alisikia Mr. Juma tu ambaye alikuwa ametulia kimya mara baada ya dokta kurudi, huku akiwa na tabasamu. Jamani, kwa vipimo vinaonyesha huyu mtoto na yule kule ndani ni damu moja, maana vimeendana kila kitu. Sasa hebu mama wewe niambie kama mtoto ni wako kweli. Aliongea dokta huyo na kumtazama Zuhura ambaye alikuwa kimya tu. Basi ngoja tumsaidie mtoto kule kwanza ndani, alafu mambo mengine mtazungumza nyinyi wenyewe. We mtoto, twende ukanyonyeshe mama yako ili amchangie damu huyu kijana. Aliongea dokta yule huku akimwambia mtoto Latifa ambaye hakusema chochote zaidi ya kumuongoza njia, huku dokta akimfuata kwa nyuma hadi alipomwa Juma, ambapo alimuona mtoto wake Latifa akisimama na kumkumbatia huku akimwambia kwa upole,
Ulikuwa wapi mwanangu? Nimekutafuta sana karibia hospitali yote, nilichanganyikiwa hatari. Nilienda kule kwa dokta huyu hapa ili nimwambie kwamba mama anaumwa na anataka tiba ya haraka.
Sana. Sasa nikakuta anaongea na watu wengine ambapo mmoja wapo alikuwa baba ambaye alikuwa na yule changodoa wake. Sasa sijui kuna mtoto anaumwa. Latifa alianza kumhadithia mama yake mwanzo mpaka mwisho, na alipomaliza Mwajuma alijikuta anatoa machozi. Sawa mwanangu, umefanya ujasiri sana mwanangu. Mimi nipo tayari kumtolea damu huyo mtoto, japo simjui, ila ngoja tu nimsaidie huyo mtoto. Do, kweli dadangu una moyo mzuri sana. Sikutegemea itakuwa hivi. Ila asante sana, maana mtoto yule kazidiwa kwa ajili ya damu tu. Ila cha ajabu nimempima mama yake eti damu haziendani. Labda walikudanganya, huyo sio mama yake. Labda ni mtoto wa ndugu yake. Hapana, wanasema ni mwanae kabisa. Ila mimi nimeingiwa na wasiwasi kwanza, na kingine damu ya huyu mtoto wako na yule mgonjwa ndo zinaendana. Inaonekana ni ndugu wa damu kabisa, mtoto yule na huyu wa kwako. Aya daktari, twende bwana ukanitoe damu, maana nachelewa kwenda kumpokea mwanangu kule. Sawa dada, naomba unifuate. Aliongea dokta yule ambaye alianza kuongoza njia ya maabara kwa mwendo wa haraka haraka, huku mtoto Latifa hakuwa nyuma naye aliwafuata nyuma hadi maabara ambapo dokta alianza kumtoa damu Mwajuma huku akijiwazia, sijawahi kukutana na mtu mwenye moyo kama huyu dada. Alijiwazia dokta, na alimtoa chupa moja tu ya damu, na alipomaliza alimwambia, sasa dada, kwa sababu umetoa damu inatakiwa kula matunda na mboga za majani. Mboga za majani zile chukuchuku ambazo hazina viungo ndo nzuri kwa sasa. Sawa dokta, mimi nitakuja kumwangalia kesho huyo mgonjwa anaendeleaje. Ila kwa sasa sitamuona kwa maana mwanangu inatakiwa kwenda kumpokea. Sawa dada, asante sana kwa mchango wako. Usijali dokta. Mwanangu Latifa, twende sasa nyumbani. Aku, mimi nabaki hapa, nabaki na baba. We nenda, nitakuja. Sawa, mimi ngoja niende nikampokee kakako. Aliongea Mwajuma na kuondoka, huku akimwacha Latifa ambaye aliongozana na dokta hadi alipolazwa ndani, ambaye hali yake ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Dokta haraka haraka akamtundukia damu na ikaanza kumwingia kijana Dani. Sasa mtoto mzuri, twende kule kwa baba yako, aliongea dokta huyo, na Latifa hakubisha. Waliongozana tena hadi kwenye ofisi ya dokta na kumkuta Zuhura na Mr. Juma pamoja na Esther ambao walikuwa kimya tu. Vipi dokta, kakataa au? Hapana, kakubali. Tena yule anaonekana ndo mama au mtoto wa yule, maana damu yake ndo ya yule mtoto kabisa. Yaani achana na kuendana, ndo damu yake kabisa. Yaani damu ya yule mama niliyemtoa ndo damu ya yule mtoto. Aliongea dokta na kumshtua kidogo Mr. Juma ambaye alimtazama dokta na kumwambia, dokta, sijakuelewa hapo, una maana gani? Labda utakuwa umenielewa vizuri tu. Sasa wewe ndio inatakiwa utambue kwamba huyu ni mtoto wako kweli au la, maana damu yako haiendani na mtoto yule. Dada ambaye kamtolea damu yule mtoto ndo mwanae. Sasa sikutaka kumwambia tu. Dokta, kama ni hivyo itakuwa kweli, maana nakumbuka aliwahi kuniambia mke wangu kwamba alimpotezaga mtoto wake, ambapo mtoto huyo alibebwaga na mafuriko. Aliongea Mr. Juma huku akimtazama Zuhura ambaye alimkata jicho hilo la hatari kweli kweli. Sasa dokta, ni shingapi labda pesa ya matibabu? Maana naona maneno yameanza kuwa mengi. We mtibu bwana. Pesa ni 500,000 dadangu. Bana atalala hapa, labda hadi hapo kesho ndo nitamruhusu. Aliongea dokta huku anatazama jinsi Zuhura alivyochukia, na alihesabu pesa hadi ikaonekana 500,000 na kumkabidhi dokta ambaye alipokea, huku akionekana kutabasamu. Baba, ngoja mimi nirudi nyumbani. Mimi sasa hivi nimechoka. Oh, sawa mwanangu, nenda na mimi kesho nakuja.
Hata usipokuja tu baba, ila pesa matumizi usisahau kuleta. Aliongea mtoto Latifa ambaye sasa alifika mlangoni na kufungua huku akitoka zake. Tuenze tuna safari yetu bana, muda unazidi kwenda. Na Esther, hakikisha unarudi na mwanangu nyumbani. Aliongea vile Zuhura huku akinyanyuka kwenye kiti, huku Mr. Juma naye alinyanyuka huku akijinyosha. Sawa dada, nitarudi naye kesho tutakapopewa ruhusa na dokta. Sawa, twende mume wangu. Aliongea Zuhura huku akimshika mkono Mr. Juma ambaye alitabasamu tu, na wakatoka zao hadi kwenye parking ya magari. Walipanda gari lao huku safari ilianza ya kwenda kwa mganga. Tukirudi upande wa Mwajuma, alikuwa chumbani huku anawaza kweli, anajisemea mwenyewe. Hivi kwa nini nimetoa damu yangu kumpatia mtu ambaye simjui? Ila mbona nilishangaa tu nafsi yangu inanisukuma sana kumtolea damu mtu huyo, alafu sijaenda hata kumtazama. Na kwa nini daktari alisema mama wa mtoto yule damu yake haziendani, ila mimi ndo zinaendana? Ila sisi ni binadamu bana, inatakiwa tusaidiane tu. Labda ipo siku huyu mtoto niliyemtolea damu atanisaidia huko mbeleni, sijui. Alafu mbona mwanangu Latifa akang'ang'ania sana kukaa kule na babake, anamchukia sana. Kuna nini leo huko? Ngoja akija tu nimuulize kwanza. Alijiwazia Mwajuma huku akijiraza kitandani. Mara akasikia sauti ambayo ikimuita. Mama, mama uko wapi? Nipo huku chumbani bwana, hebu njoo mwanangu. Sawa mama, nimekuja. Mbona umejilaza vipi, tumbo linauma tena? Hapana mwanangu, sasa umenikumbusha kitu cha zamani sana ambacho nilianza kukisahau. Mimi huwa nina kawaida moja, na mwanangu Dani aliyepotea au nyinyi mliopo, ukiwa na matatizo mimi niko mbali na wewe, lazima tumbo langu litaniuma tu. Hiyo ndio taarifa ya kwamba kuna mwanangu mmoja yupo kwenye matatizo. Hata hivyo asubuhi tumbo langu lilivyoniuma tu, basi nahisi kabisa mwanangu Dani atakuwa kapata tatizo. Kwa maana hapa nyinyi wote ni wazima. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi tumbo lilivyotulia basi mwanao huko kapona? Ndiyo kabisa. Dani huko alipo sasa hivi, kama alikuwa ni mgonjwa basi kapata nafuu kabisa, tena ya kupona moja kwa moja. Oh, sasa waliokufundisha ugundue hivyo ni nani? Eti mama? Ni mama yangu. Maana kipindi Dani mtoto kabisa, basi huwa nikiwa mbali naye kidogo tu akianza kulia, mimi tumbo linaniuma. Sasa nilikuwa sijui, ila mama ndo alikuja kuniambia kwamba kwenye ukoo wetu ndo jinsi tulivyo. Aliongea Mwajuma ambaye alikuwa anaongea tu kwa kujiachia kama anaongea na mkubwa mwenzie. Kumbe ni mtoto mdogo sana aliyekuwa anampa taarifa hizo. Hapo nimekuelewa sasa. Ngoja na mimi nikalale zangu, aliongea mtoto Latifa huku akiondoka zake. Tukirudi upande wa Mr. Juma na wa kipenzi chake Zuhura, walikuwa tayari wameshafika kwa mganga ambaye alikuwa anajiita Mganga Manyanga. Hai, hai, karibuni sana hapa. Mmefika vijana. Sema, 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 sema shida yako, mizimu inakusikiliza. Sema. Tumekuja hapa kuomba msaada wako, maana kuna mwanamke mchawi sana ananisumbua kweli kweli. Sasa nilitaka kumwangamiza kabisa, ila tu aniachie mwanangu. Aliongea Mr. Juma kwa uoga sana, maana alikuwa kakabidhiwa pembe kalishika huku analiongelea. Kijana, mizimu imekusikia. Sasa ngoja nikuonyeshe mwanamke mwenyewe. Aliongea Mganga Manyanga ambaye alichukua mikia ya ng'ombe na kuchanganya dawa kidogo, kisha ule mkia aliupigiza ukutani na mara ikatokea TV ambayo ilimuonyesha Mwajuma. Mwajuma ambaye alikuwa ametulia kitandani. Kijana, nadhani mwanamke mwenyewe ndo huyo, sio? Ya mganga ndo yeye.
Sasa kijana, inatakiwa unyonge kamba. Chukua hiki kitambaa. Hiki kitambaa chekundu, kinyonge. Na yule kule ndiye utakayekuwa unamnyonga. Shika sasa. Fanya haraka.
Aliongea mganga Manyanga huku alikuwa anaimba nyimbo za asiri. Mr. Juma alianza kukinyonga, ila sasa alishangaa mikono mizito sana hadi akawa hawezi kunyonga. Alibaki tu anatetemeka.
Kijana, vipi? Nyonga. Unashangaa nini? Nyonga bana. Fanya kazi wewe mtoto wa kiume bana. Nyonga.
Aliongea mganga Manyanga kwa sauti ya ukali kweli kweli.
Mbona mganga, nimeshikwa mikono na mtu simuoni, ndio maana nashindwa kunyonga.
Alizungumza Mr. Juma kwa kutetemeka kweli kweli, huku jasho likiwa linamtoka kama yupo kwenye jua kali.
Usihofu kijana, nimeshamuona huyu anayekushika mikono, ni mdogo sana kwangu. Ngoja nimfundishe adabu.
Aliongea mganga Manyanga huku akiwa anachukua dawa. Turudi nyuma kidogo ili uelewe vizuri. Mtoto Latifa alivyomwaga mama yake ya kwamba anaenda kulala, ni kweli alikwenda moja kwa moja, aliingia chumbani kwake na kujilaza kitandani. Usingizi ulimpitia kabisa, na kipindi amelala ndo ilikuja ndoto ya maono ambayo ilimuonyesha baba yake akiwa kwa mganga, huku akitaka kumuua mama yake. Na hapo ndipo Latifa alizinduka na kunyanyuka, huku alikuwa na hema kweli kweli. Yaani hakutaka kupoteza muda tena, bali alianza kuongea maneno yake ambayo hayaeleweki. Alipotea pale kitandani na alikuja kutokezea kwa mganga Manyanga, huku alimkuta baba yake sasa ndo ananyonga kitambaa hicho. Hivyo aliwahi fasta na kumshika mikono huku akitumia nguvu za giza, akiwa anamwangalia mganga kwa hasira kweli kweli.
Kijana vipi? Nyonga, unashangaa nini? Alafu mbona unatetemeka bana, kati wewe ni mtoto wa kiume, fanya kazi bana.
Nimeshikwa mganga, nimeshikwa mikono yangu na mtu, alafu simuoni. Aliongea Mr. Juma kwa kutetemeka sana, huku jasho likiwa linamtoka kweli kweli, utazani yupo juani, kumbe ni uoga tu.
Nimeshamuona huyo, ngoja nimfundishe adabu.
Aliongea mganga Manyanga huku akichukua dawa yake na kuanza kuchanganya. Sasa ile wakati anachanganya, wakati anafanya hivyo, mara alishangaa kwa mbele yake kumepita mtu akiwa anaelea juu juu kwa kasi sana. Mganga alishtuka sana huku akitazama huku na kule, ila mara tena nyuma yake alisikia akipita mtu kwa nguvu sana. Fu! Mganga ilibidi ageuke nyuma. Alipotazama akasikia tena kwa mbele yake mtu amepita, kama upepo hivi. Hapo alichachawa mganga, maana mweruerue yalianza kumjia. Mara alisikia kicheko nyuma yake.
Leo nitakufundisha mjinga wewe, ambaye tamaa za pesa zimekujaa.
Aliongea mtoto Latifa. Sasa mganga aligeuka ili amuone huyo anayeongea, ila anageuka akapita jirani na uso, huku anacheka kwa nguvu hadi mganga badala kutengeneza dawa alichanganyikiwa. Huku Mr. Juma na Zuhura ndo siseme, maana Zuhura mkojo tu ndo ulikuwa unamtoka kama maji kwa uoga, huku akiwa anamkumbatia Mr. Juma kwa nguvu sana.
Huwezi kunitisha wewe, na kuona ni mtoto mdogo sana. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Aliongea mganga Manyanga ambaye alianza kuimba nyimbo zake ambazo hazieleweki. Mara mtoto Latifa alimtokea mbele yake huku akiwa amekunja sura yake kwa hasira sana. Alimtandika kibao kikali sana mganga Manyanga ambaye aliona maruerue huku kichwa kikiwa kizito sana.
Sasa wewe umesema mimi mtoto eh? Nyanyuka sasa tupambane.
Aliongea mtoto Latifa kwa ujasiri mkubwa sana. Mganga alijizoazoa pale chini huku akimvizia mtoto Latifa ambaye aligundua mapema sana hiyo, naye kwa kumtega mganga akajifanya anageuka nyuma, ambapo mganga hapo hapo akatuma kombora, ambapo Latifa aliinama na kupotea hapo. Mganga alicheka sana.
Nimekuweza mjinga wewe. Unataka unifananishe na mijinga mijinga kama wenzio? Huniwezi mimi.
Aliongea mganga Manyanga kwa furaha sana, huku akiwatazama Mr. Juma na Zuhura ambao kidogo alianza kupumua, maana sio kwa mikwara ile.
Kijana, unaonekana mwoga sana, maana unatetemeka sana kama mtoto wa kike bana. Hapo umefika, hapa umefika, usiogope, maana mimi sishindwi na sishindwani na kitu. Huyu tayari nimemwangamiza. Sasa tuendelee. Chukua kitambaa kijana, nyonga sasa haraka sana.
Aliongea mganga Manyanga ambaye alijiamini sana. Juma haraka haraka aliokota kitambaa kile, na wakati anaanza tu kunyonga alisikia kelele kwa mganga.
Ui, jamani, nakufa mimi.
Aliongea mganga huku kudondoka chini. Aliugulia kwa maumivu makali sana. Mr. Juma kwa uoga alikitupa kile kitambaa, kisha alimgeukia Zuhura. Mke wangu, kilichobaki hapa ni kukimbia, maana mganga tayari anakoroma huku anakoa damu. Je, si tutapona kweli? Kweli kabisa, hapa tutakufa, maana mtoto yule na mamake wachawi kweli kweli. Aliongea Zuhura huku akinyanyuka na kuinama kuchukua viatu vyake. Sasa ile kuinua macho tu yakagongana na mtoto Latifa ambaye alikuwa na makucha marefu, huku damu zikimtoka mdomoni pamoja na puani, huku meno makubwa sana yakiwa yamechomoza. Hapo Zuhura alizimia na kudondoka chini puu, huku akiachia ukelele mkubwa sana. Je, nini kitakachoendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia anaitwa Anko_J_ pale Instagram.